Kwa majina naitwa Midiwo, niko katika bunge hili letu tena la Changamwe. Mimi nasema hivi, Gen Z mahali ambapo wamemfikisha Ruto ndio walikuwa wanaelekea vizuri, lakini wamemfikisha mahali kama kwa asilimia 20 tu. Sababu ukimwangalia Rais Ruto hata leo akiwa Nakuru, yani ni kama ambaye hata hajui kama kuna kitu kinaitwa Gen Z, hajui kama kuna maandamano ilikuwa imefanyika, anaongea vitu vingine totally. In fact anakaa ni kama ambaye rais alikuwa kwa Uarabuni, sasa leo ndo amekuja, sijui atajenga shule, sijui nini. Mimi nataka kusema hivi, rais ilikuwa kama Gen Z wangekuwa wamemfikisha rais mahali, ilikuwa kuwafagia ile nyumba yote. In fact kuna mtu mmoja leo ameuliza kama amefuta baraza la mawaziri, kwa nini ameacha yule waziri mkuu hapo Musalia Mudavadi?
Foreign affair bwana.
Kama waziri wafanyi kazi, mbona ule mkubwa wa mawaziri yuko? Yeye pia ilikuwa inafaa aende nyumbani.
Foreign affair.
Rais ilikuwa inatakana afagie mpaka bungeni. Vile vile aliita wale wabunge awaite tena State House, aseme sitaki kuona Wetangula, weka nani? Anaitwa nani huyu? Alikuwa anaitwa nani yule speaker yule?
Marende.
Marende. Nataka Marende awe speaker hapa.
Ai, wacha kumislead watu.
Ichung'wah nyumbani.
Ni 50 ngapi bwana?
Nyoro nyumbani.
50 ngapi hapa? Wacha kumislead watu bwana.
Wait, order please, sawa. Order. Maliza.
Maybe you can information.
Endelea, endelea.
Information, information.
Information is not allowed. Malizia.
No, ana mislead watu.
Wacha nipe information. Unajua ana
Tuko na 50 ngapi?
Information is not allowed, period.
kelele nyingi.
50 ngapi za government bwana?
Endelea, endelea, endelea.
Government iko na 50 ngapi?
Endelea.
Rais yako na uhuru.
Wewe nyamaza bana. Kwa shida gani?
Mr. Speaker, mimi nasema hivi.
Kwa shida gani?
Mr. Speaker, mimi nasema hivi.
Rais hana power nani kwa speaker bwana? 50 ngapi? Na executive, judicial executive.
Maliza Midiwo.
Maswali bana mikibao.
Na 50 ngapi ya government? Ai.
Information kidogo tu kwamba nimeona wazungumzaji watatu waliotoka hapa.
Ai, ai.
What a manager.
Eh. Eh.
Asante sana Mr. Speaker.
Mwambie nafanya biashara bwana.
Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Mimi nasema hivi. Gen Z walikuwa wamemfikisha rais mahali, lakini sasa ni kama wameishiwa na nguvu. Sijui ni kwa kuingia kwa Raila ndio wameishiwa na nguvu au wamesielewi. Sababu vile mimi nimesema nikimwona rais leo bado ana ujeuri. Miili inapatikana Kware na naizungumzia huko. Alafu serikali wameigeuza sasa. Wamebandikizia lawama mtu fulani, kijana mwingine kutoka Vihiga. Mr. Speaker. Lakini nataka kushukuru Gen Z mahali pia kwamba kuna mabadiliko ambayo Gen Z wameleta ambao huko mbele tutaziona, si kwa wakati huu. Kuna wabunge ambao waliacha useneta, waliacha ubunge wakapewa waziri. Kesho najua rais akikuita le kesho, wewe seneta njoo nikupatie waziri, utafikiria sana. Utaenda tu hivi hivi. Sababu kina Kipchumba Murkomen wameshapoteza kila kitu. Kina Kindiki wamepoteza kila kitu. Kesho mswada ukiletwa bungeni na rais, wabunge watafikiria mara mbili kabla waipitishe. Mbunge atakuwa anafikiria huu mswada nikipitisha, je, ile moli yangu itachomwa ama itabaki? Watakuwa wanafikiria mambo mengi sana. Sababu imefikia mahali Nairobi, Prado ikionekana hivi, kwanza kesho utaona Prado hata Nairobi hata moja. Kwa hivyo wametujenga sisi kama Wakenya kwamba wabunge wetu kesho watakuwa wanapitisha miswada wakiwa wamefikiria mambo mengi. Kama maoni ya Gen Z iko, maoni ya vijana iko, ndio waje wapitishe ama wakatae. Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi namalizia kusema kwamba Ruto inafaa ajue kwamba leo Kenya hii rais hana nguvu kama vile zamani. Na hiyo ndio kitu wakati alikuwa anaapishwa ilikuwa inafaa agundue na aelewe kwa uongozi wake. Mr. Speaker, watu wanauawa, Nchi inaongozwa vibaya. Juzi tu miaka miwili na nusu hapo, ama miaka miwili, kulikuwa na kina Matiang'i hapo. Walifanya maovu kama haya haya. Na wakati huo wakifanya hayo mambo walikuwa hawajui kama watakuja kutoka. Matiang'i leo hayuko na hakuna mtu ambaye anajua mahali yuko. Kama sio Raila tena, huyo Matiang'i sijui angekuwa wapi. Mr. Speaker. Mimi Raila, mimi ni supporter wa Raila, lakini saa zingine waga namlaumu kwa kusanitize maovu fulani. Leo Gen Z walikuwa washamnyonga Ruto. Raila amekuja pia amemsanitize tena. Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi nasema hivi, wale ambao wanafanya haya mauaji, naona Koome ameenda. Pia yeye alikuwa amefura kichwa kweli hapa nyuma. Hakujua kama ataenda. Kwa hivyo wale ambao wanafanya hayo mauaji, mujue kwamba yule anayewatuma muda wake utaisha na nyinyi pia mtakujiwa. Hii Kenya ni yetu sote na tuwe tukisikilizana ili tuijenge. Ndio water manager amenikumbusha kwamba mimi niko jobless. Ingawaje nimemfuata na aniachie 50, aniachie 20, mpaka leo hii amenikausha, lakini ni sawa.